Haleluya, haleluya, haleluya vijana, haleluya kina mama, haleluya kina baba, haleluya watu wote wenye pumzi, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaniambia kwamba tuko katika siku za mwisho mwishoni, na kama tuko katika siku za mwisho mwishoni, tunafanya nini ili tuende kule kwetu? Maana hapa tumeazimwa tu mji. Biblia tena inaniambia kwamba mbingu za sasa na nchi za sasa zimewekwa akiba kwa moto wa milele. Haleluya. Nafikiri unadhani kwamba Biblia inasema historia. Biblia sio historia, ni halisi na kweli. Na kama Biblia ni halisi na kweli, wewe mwanadamu umeumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu, lakini umeipoteza kwa kumbali yule baba mwingine ambaye anaitwa Ibilisi na Shetani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nikwambie, unafanya nini ili utoke kwa Ibilisi na Shetani? Yuko mwanaume mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo, amekuja kujitoa sadaka. Aliacha enzi kule juu na mamlaka, akasema sina faida yote ya kukaa huku juu kama mfalme, akati mwanadamu amepotea. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama wewe ni mfuatiliaji wa Biblia, Biblia inasema katika Mwanzo, Mungu alisema tumuumbe mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu ili akatawale na kumiliki. Lakini shetani akasikia sauti ya Mungu. Shetani aliposikia sauti ya Mungu, shetani alikwisha kuasi, akasema huyu mwanadamu nitampata. Kwa nini yeye atawale na mimi nataka niweke juu ya kiti cha Mungu? Nisikilize kwa makini. Kwa nini shetani amekuja duniani? Alikuwa na kiburi pengine kama wewe. Haleluya. Alikuwa na kiburi pengine kama wewe. Unasikia injili hivi unasema, ah, hawa ni wale manabii wa uongo tulioambiwa watakuja. Shauri yako kama hujui nabii wa kweli na wa uongo ni yupi, utakwenda kwa baba yako anayeitwa Ibilisi. Na kuchanganya eh? Kama nakuchanganya Yesu atakufungua. Haleluya. Biblia inasema siku za mwisho watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Yupi sasa wa kweli na yupi wa uongo? Na sasa wameshakuwepo wa uongo na wa kweli wanapigwa vita. Haleluya. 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 Sasa kama wa kweli wanapigwa vita tufanyeje? Tufanyeje? Tunyamaze maana wanapigwa vita tuseme? Haleluya. Haleluya. Biblia inasema tena shetani huwa anajigeuza kama malaika wa nuru na kuingia katikati ya watu ili wapate watu na kuwapiga upofu wasimwelewe Mungu wa kweli. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana Musa alipewa sheria akasema, akaambiwa kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi peke yangu. Najua wako watu wengine wameshika zile sheria za Musa zote, lakini sidhani kama hiyo sheria imekusaidia kutoka katika utumwa ulionao. Haleluya. Haleluya. Naweza nikakuuliza wewe ni Mkristo, ukasema mimi ndio ni Mkristo, tena nina sheria 10 na nimezishika tangia utoto wangu. Hebu nikuulize, hizo sheria zimekutoa katika hali ulionayo? Hizo sheria zimekubadilisha katika hali ya utumwa inayokutumikisha hata sasa? Haleluya. Haleluya. Hebu tukasome neno la Mungu katika Timotheo wa pili 3. Tufungue neno la Mungu katika Timotheo wa pili 3, alafu tutajua Timotheo anatuambia nini. Mtumishi wa Mungu Timotheo, mwanafunzi wa Paulo, Timotheo wa pili sura ya 3 na ule mstari wa kwanza nitasoma mpaka nitakapoishia, alafu nitakueleza kwa nini Timotheo anasema hivi. Biblia inaniambia kwamba lakini fahamuni neno hili ya kuwa nyakati za mwisho kutakuwepo na nyakati za hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda. Haleluya. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe na wenye kupenda pesa na wenye kujisifu na wenye kiburi na wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiokupenda Wasiopenda kutenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakizikana nguvu za Mungu. Nao ujiepushe nao, maana katika hao wamo wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Niishi hapo. Haleluya. Huyu ni Timotheo mtumishi wa Mungu, anasema kwamba nyakati za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Nafikiri hata wewe mwenyewe unasikia kwenye redio, kwenye matelevisheni, mambo yanayotokea sasa hivi sio mambo ya kuelezewa kama Timotheo anavyosema. Ujue kwamba hizi ni nyakati za mwisho, kwamba nyakati za hatari zipo na zimekwisha kuwepo. Sasa tunasubiri nini? Tunachokisubiri Yesu arudi ni injili kuhubiriwa kama tunavyohubiri injili hapa, ili wewe usikie na kugeuka. Pengine ni wewe wa mahali hapa umemzuia Yesu asirudi. Maana Biblia yangu inaniambia kwamba Yesu atakuja kumhukumu aliyesikia. Kama hujasikia, Yesu hawezi kukuhukumu. Lakini leo injili imekuja ili usikie, uweze kuhukumiwa kwa kumkataa Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. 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 Anasema nyakati za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, watu watakuwa wakali. Wakali wa namna gani? Tunasikia kwamba leo watu wanauana, watu wanachukiana. Hizo ni dalili za kuja kwa Yesu. Haleluya. Hebu nikuulize, kama Yesu angelikuchukia angelikuja kufa msalabani kwa ajili yako? Haleluya. Lakini ninashangaa wewe ni Mkristo, lakini wewe ndio unayekuwa na chuki, unamuua ndugu yako, lakini huelewi maana ya jina hilo Kristo. Haleluya. Haleluya. Laiti kama ungelielewa maana ya jina hilo Kristo, ungeliacha mapema, kwa sababu Yesu atarudi na kukuhukumu kwa habari ya jina hilo. Anasema wenye mfano wa utauwa, lakini wakizikana nguvu za Mungu. Wewe unaitwa Mkristo, lakini wewe wa kwanza kuvunja ndoa ya watu wengine. Wewe wa kwanza kuwa mchawi, lakini si ajabu unaitwa kwa jina la Kikristo. Na unaenda kanisani mara nyingi, na unatoa sadaka mara nyingi, na umeshika amri 10 mara nyingi. Haleluya. Haleluya. Tito anasema neema ya Mungu imefunuliwa. Neema, tuko katika kipindi cha neema. Neema ya Mungu imefunuliwa iwaokoe wanadamu wote, nayo inatufundisha kukataa tamaa za kidunia. Haleluya. Haleluya. Tamaa za kidunia ndugu zangu ziko nyingi, nazo tamaa za kidunia zinaletwa na mambo kama niliyoyasoma katika Biblia hapa. Anasema watu watakuwa wenye kupenda pesa, wenye kujipenda wenyewe. Ni kweli kwamba hata wewe unajipenda, ndio maana hata umeshindwa kusogea katika uwanja huu. Msikilize Mungu aliyekuumba kwa sura yako na kwa mfano wako. Haleluya. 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 Yesu anakwenda kurudi. Yesu anakwenda kurudi. Watu wamekuwa watukanaji, wameona matusi kama kiwanda chao ndani ya mioyo yao. Biblia inasema linda sana kuliko vindavyo, maana ndiko vinapotoka chemchem za uzima. Wewe ni Mkristo lakini unatoa chemchem mbaya, haifai wahitaji. Haleluya. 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 Wakachapwe. Watoto wanasema wale watu wanatoa chemchem mbaya wakachapwe. Yesu atawachapa fimbo yao. Yesu anajua fimbo yao ni gani, kwamba wao wamewekwa watoe chemchem za uzima, watoe maji ya wahitaji, lakini wanatoa maji ya kuua wahitaji. Na wengine ni wachungaji wanatoa maji ya kuua wahitaji, na wengine ni maaskofu, wengine ni wakuu wa dini ambazo sitaji, wanatoa chemchem za kuua wahitaji. Maana wanasema wako manabii wa uongo wametokea, wala wakihubiri msikilize, maana sisi ndio dini ya kwanza. Ole wako! Kule kwa Mungu hakuna dini ya kwanza na ya pili na ya mwisho. Hapa duniani ndio tuna dini ya kwanza, tuna dini ya pili na ya mwisho. Wewe unajua hizo dini, lakini hizo dini hatuziendi nazo mbinguni. Tunaenda mbinguni tukiwa watu tunaoitwa watakatifu. Tunaenda watu wanaoitwa watakatifu, waliochukiwa na dunia, wasiopendwa na dunia. Haleluya, haleluya. Tunaenda kwetu, tunaenda kwetu tunaojikana na dunia, tuliochukia ulimwengu huu, ulimwengu ambao umeoza, ulimwengu ambao utamaniki. Siku moja kipindi cha Nuhu, Mungu akaangalia dunia, amtafute mwenye haki mmoja, akakosa.
Mwisho wa kila mwenye mwili umefika duniani, wamejaribia njia zao wenyewe. Oh, haleluya! Hata leo hii Watanzania, wa Arusha, watu wa ulimwengu wamejaribia njia zao wenyewe. Wanaume wanaoana kwa wanaume, wanawake wanaoana kwa wanawake. Njia za Mungu zimeharibiwa na watu wameharibu njia zao wenyewe. Tufanye nini? Hizi zote ni dalili za kurudi Yesu, kwamba Yesu yuko malangoni. Maana anasema muonapo chukizo la uharibifu limesimama katika patakatifu, inueni macho yenu juu, maana ukombozi wenu ukaribu. Haleluya, haleluya, haleluya! Sikiliza nikwambie, kwa nini Yesu hajarudi. Yesu hajarudi kwa sababu wewe bado hujahubiriwa Injili. Wewe ukihubiriwa Injili na ukimkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo Yesu atasema sasa nakwenda, kwa sababu wanangu wamesikia Injili. Hawa nitawahukumu kwa haki. Aliyekubali nitampeleka pangu, na aliyekataa nitampeleka panapohusika. Haleluya, haleluya! Unajua Yesu hata sasa anahuzunika. Watu wanasema tunakwenda kwenye kipindi cha Pasaka. Sawa, tunakwenda kwenye kipindi cha Pasaka, sikatai. Lakini je, unaelewa maana ya Pasaka? Wengine wamefunga eti kwa Krismasi sijui nini, lakini je, unaelewa maana ya kufunga huko? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si ajabu unakwenda na Biblia kanisani kama gazeti. Unabeba Biblia unaona kama gazeti vile, lakini hata uelewi andiko liloandikwa huko kwamba linatufundisha nini, kwa nini limeandikwa, lina msaada gani juu ya maisha yako. Yesu anakwenda kurudi, na anapokwenda kurudi Bwana Yesu harudi tena kama mhubiri wa Injili. Wengine wanasema tunasubiri Yesu mwenyewe aje ili atuhubirie. Pole sana. Yesu arudi kuhubiri, anakuja kulichukua kanisa ambayo tunalitengeneza sasa hivi. Haleluya! Ukisikia utapona. Ngoja nikuambie, kama una kaidi, kaidi sasa. Lakini kitabu cha Ufunuo 13 ukitaka nenda kasome, anasema zinakuja siku ambaye mtu hatauza wala kununua bila kuwa na alama ya mpinga Kristo, na hesabu zake ni za binadamu, yaani 666. Sasa shauri yako na biashara unaofanya, shauri yako na hayo mambo unaonenea, shauri yako na hayo mambo unaangalia ulimwengu huu, maana itafika wakati hautaweza kufanya. Na maana yake alama hiyo ni alama ya kumpinga Yesu na Mungu. Maana yake utakuwa mshirika wa shetani 100% na wala hutaweza kujitoa, ndipo utakwenda kutupwa katika ziwa liwakalo moto ambalo linaitwa Jehanamu. Haleluya, haleluya! Ndugu zangu, watu watishii. Mungu mwenyewe angelijua kwamba mwanadamu anakwenda kule jehanamu, asingetengeneza jehanamu. Haleluya! Lakini sasa mwanadamu kwa akili zake mwenyewe na kwa miguu yake mwenyewe anakwenda jehanamu kwa ushawishi wa shetani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ukitaka nenda soma habari ya Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 13, utapata habari za namba hizo, kwamba wafanyabiashara wengi watakumbwa na hayo, kwamba hawatauza wala hata bila kuwa na alama ya 666 katika vipaji vyao vya nyuso ama katika mabega yao. Haleluya. Na hizo siku ziko, na hizo 666 tayari zimekwisha kuandaliwa, na zingine ziko kwenye bidhaa zenu mnazouza katika maduka, lakini hamjui. Ole wenu, siku zinakuja mbaya. Siku zinakuja mbaya ambayo utakimbilia hata mlima, mlima utakukimbia. Msaada hakuna kwenye mlima, utamkimbilia mlima, utakukimbia. Hey, haleluya, haleluya. Laiti ungalisikia jioni ya leo ukageuka. Laiti ungalisikia jioni ya leo habari.